Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC Felix Tshisekedi amekataa kuhudhuria mkutano wa dharura na Rais wa Rwanda Paul Kagame uliopangwa kufanyika Kenya leo. Shirika rasmi la habari la Kongo ACP limesema Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi hatoshiriki katika mkutano wa kilele wa marais wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mwisho wa kunukuu. Badala yake, Tshisekedi anatarajiwa kuhutubia taifa baadaye leo, ikiwa ni mara yake ya kwanza kutoa tamko la umma tangu waasi wa M23 walipoingia Goma na kudai kuudhibiti mji huo. Katika hatua nyingine, kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ametoa wito wa kusitisha mapigano katika mji wa Goma na kutaka kurejeshwa kwa amani. Nina wasiwasi pia kuhusu yanayotokea katika mji mkuu Kinshasa, nikiomba kwamba aina zote za vurugu dhidi ya watu na mali zao zikome haraka iwezekanavyo, amesema Papa Francis wakati wa hotuba yake ya kila wiki. Ingawa mapigano mjini Goma yamepungua, hali ya kibinadamu inaendelea kuwa mbaya. Biashara nyingi bado zimefungwa huku wakazi wakikabiliwa na ukosefu wa maji na umeme, kwa mujibu wa taarifa kutoka tovuti ya habari ya DRC Actualite.cd. Milio ya risasi bado inasikika katika maeneo ya kaskazini mwa mji yakiwemo Katoi, Mabanga, Majengo, Kibwe na Turunga. Afisa mmoja wa serikali ya eneo hilo alinukuliwa na Actualite.cd akieleza kuwa barabara za Goma zimejaa vilipuzi vilivyoachwa, silaha na sare za kijeshi, zikionyesha athari kubwa za mapigano yaliyopita. Wakati huo huo, shirika la ndege la Brussels Airlines kutoka Ubelgiji limetangaza kufuta safari zake kwenda na kutoka Kinshasa kutokana na hali mbaya ya usalama. Shirika hilo ambalo huendesha safari za kila siku kati ya Brussels na Kinshasa limesema litasitisha shughuli zake hadi tathmini ya kina ya usalama ifanyike. Uamuzi wa kurejesha safari utafanywa baada ya tathmini ya kina ya hali ya usalama, shirika hilo lilisema katika taarifa yake. Hatua hiyo inakuja siku moja baada ya waandamanaji mjini Kinshasa kushambulia balozi kadhaa na kuchoma matairi mitaani. Ready to grow? Market, sell and deliver like a pro with no tech skills needed. Welcome to E360 Mart, Tanzania's ultimate marketplace, bringing your products to millions. Sign up now. E360mart.com. E360 Mart. More customers, more sales, more success.